Niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Hii ni recap na ninachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho. Team Oburu, Team Linda Ground, njooni, sogeni karibu hapa, nina swali yenu. Hivi ODM yenu bado ina control Western kweli? Na niwe specific pale Kakamega, kwa sababu mara ya mwisho kwenye uchaguzi wa mwaka 2022 ODM ilikuwa inafanya vizuri sana. Ile ilikuwa ni ngome ya mzee Raila Odinga. ODM ilikuwa inatamba sana. Nakumbuka Baraza sijui ndo ametoka wapi, hata hajulikani, ashapewa ticket, yani hakuna mtu ambaye anabishana naye, na ndo hivyo. Yani kutaka kujua how powerful ODM was that time ni namna ambavyo mtu tu anaweza akaletwa from nowhere, yani hujai kumuona, yani maybe umemsikiliza sehemu zingine kwa vitu vingine, lakini sio kwa siasa, alafu anapata kura nyingi sana. And nauliza hivyo kwa sababu ya kitu ambacho kimetokea leo. Wangapi wameona Rigathi Gachagua pale Kakamega? Wangapi? Wachana na mkutano ule ambao watu walienda, mimi nasema kwenye street pale rally Kakamega, wangapi wameona? Man, Riggy G ana enjoy. Yani unajua kuna utofauti wa rally ambao mtu anafanya, afu unaona kabisa ana struggle. Ana struggle kabisa kabisa, ana struggle. But kuna rally unaona mtu ana enjoy hata anavyoongea na watu. Eh? Yani Riggy G alikuwa ana enjoy sana maisha. Point yangu ni hii hapa. Oburu, nyie mliachiwa kitu kizuri sana mkakuja kuiharibu. Na tusiende kona kona nyingi, tusipige kona kona nyingi hapa, hatuna muda, tuongee ukweli bwana. Oburu mzee aliwaachia kitu kizuri sana ODM ambacho alikuwa amekipambania kwa muda mrefu sana. Baada ya kuachiwa, nyewe wenyewe mkaanza kuipanga, bila kusahau kwamba ODM yenyewe imekuwa ikipangwa na wafuasi wake. Sawa, watu wanataka nini? Na moja kati ya vitu ambavyo wamekosa hawa viongozi ni kusoma kitu ambacho wafuasi wa ODM walikuwa wanataka. Mzee alikuwa anapanga ODM lakini kulingana na wafuasi wanavyotaka, that's it. Wao walikuwa wanataka kupanga chama kulingana na wanavyotaka, sio kwa... Nashangaa chama unakiweka unataka kukipanga bila mwananchi, yani wewe unaenda wapi na chama chako? Yani kwa mfano, let's be honest, unatakaje kupanga chama bila wanachama? Si wanachama ndo wanataka kukupea direction? Winnie Odinga anasema pale Mombasa live kabisa kwamba tuwe makini, tuwe makini, tuwe makini sana. Hii story ya broad based hii hapa itakuja kuletea shida. Sema wakajiona wajuaji wajuaji, ah, sisi ni watu wa Ruto, sisi ni broad based. Ah, ndio hiyo hivyo hivyo tu wameharibu chama. Niamini mimi napokuambia wameharibu chama, sababu mimi najua hawa watu kwenda kwa Ruto ndio iliharibu hiyo ODM, hata sio kitu kingine. Wewe unadhani ni kitu kingine? Ruto tu ndo alifanya. ODM walikuwa na chance nzuri. Trust me, ODM ilikuwa na chance nzuri sana 2027, chance nzuri sana ya kushine. Yet, na hata kama ingekataa 2027, ODM 2032 ingekuwa walkover. Mimi nakwambia ukweli. Nataka upige hizi hesabu. Chukua ile Linda Mwananchi, washikanishe wote, vichwa vyote vinakuja pamoja, afu wameamua mtu mmoja hivi ndo anakuwa party leader, afu wanatafuta mwingine strong anakuwa deputy party leader. Niambie ODM ingekuwa inafanya nini yani sasa hivi tunavyozungumza? Just imagine kwamba ile Linda Mwananchi unganisha na Linda Ground na hivyo vichwa vyote wao wanatembea sehemu moja, afu Ruto anapelekwa mbio. Kuna vitu mi sijui, yani kuna muda nakaa chini napiga hesabu zangu nashangaa, kina Oburu kwani walipiga hesabu gani? Na mi hapa nikawaambia vizuri, na nilisema na msiseme sikusema, nilisema kwamba nyie watu huku ambako mnaelekea huku, nyie mnatafuta nafasi nyinyi, ni manafasi mnatafuta, hamtafuti kujenga hii hapa ODM ambayo mmeachiwa. Na kwa hivi vitu viwili ndugu yangu, is either uende kwa serikali uharibu ODM Ama ubaki na watu uijenge ODM. Hapa kulikuwa na options mbili na uwezi ukazichanganya, mimi nakwambia ukweli. There is no way Oburu angetengeneza ODM kwenda kwa Williams. Hivyo ni vitu ambavyo yani ni kama kuchukua negative na positive unaweka hivi una expect vitu vifanye kazi. Zinafanya kazi saa ngapi? Kuna vitu haviendani hivi, havishikani. Yani umeharibu kila, umechoma fuse zote za gari. Sasa ndio hiyo. Ndio hiyo Kakamega, ndio hiyo DCP, ndio hiyo wanaingia mpaka Kakamega na wanafanya vizuri kuliko ODM. Wanataka kwenda kwa Ruto but at the same time wanataka ku... Anyway, tusiongee sana, wanaweza wakasema ni mchezo. Nataka muone hii rally na muone namna Rigathi alikuwa na enjoy. Yaani hivi ni vitu ambavyo ungeviona wakati wa Raila. Raila alikuwa anapiga hesabu, anajua hapa ni kubaya hapa. Raila angekupigia U-turn moja hatari sana asubuhi na mapema, U-turn ungemshtukia tu yuko sehemu anasema Ruto wewe sijui nini nini nini, na ashasoma. Sio kwa Raila hakuwaga mjinga, alikuwa anajua namna ya kuishi. Hata hii 2027 mzee, Mungu bwana amweke sehemu. I'm sure baba angekuwa ashasoma kwamba hapa mambo hayaendi vizuri, inabidi nipige U-turn moja hapa, ama vitu vikuje vikaharibike zaidi. Nimeona Riggy G anaenjoy Kakamega mpaka anajiuliza, ODM yani mko serious, mlitaka kuua chama na kweli mkahakikisha mmeua. Eti kwa sababu ya kupata nafasi ambazo hamjawahi kupata sijui toka siku gani. Hasa chama chenyewe sio kitu kidogo. Mnaona kabisa chama kama kitu kidogo sana, nafasi zenu ndio mnaona kubwa kwa sababu hamjawahi kupata. Kweli. Kweli kweli kweli, kwa Raila haikuwa rahisi. Kwa Raila Odinga haikuwa kitu kidogo, mtazamaji wangu. Before niendelee, I have to update you guys. Mlinituma nikaenda na ni vizuri. Kuna muda kama tukifanya vitu hapa sio lazima tufichane. Yes, na progress ya Emma ambayo tulikuwa tunamsaidia, nadhani safari ilianzia hapa. Tazama mwanzo mwisho, afu utaona sehemu ambapo tumefikia, lakini bado tunaomba msaada hapa. Kwanza kabisa ni washukuru Team Double Updates na wote ambao tuliamua kukuja pamoja, kushikana mikono, kushirikiana ili dada yetu hapa Emma apate usaidizi. Maybe kwa wale ambao hawajui kinachoendelea, itakuwa vizuri kabisa kama na nyinyi pia mtasikiliza kilio chake.
Kwa majina naitwa Emma, 40 years, na nashukuru sana Brian kwa kukuja kwako na hapa kwangu na watu wako.
Okay. Okay.
Mmekuwa mmesimama na mimi. For now ni 3 years kama umesimama na mimi.
Imefika 3 eh?
Imefika 3 years sasa.
Yeah, I think ilikuwa 2024 nimekuja huku mara ya kwanza.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Nashukuru sana na watu wako vile mmekuwa mkisimama na mimi.
Ah, asante. Karibu. Okay.
'Cause unaona watu walianza na mimi walichoka, na mnaelewa pia vile economy maisha iko.
Maisha.
Na waelewa hata nawashukuru pia. Na sahii kile imefanya nimekuita Brian sana sana. Nilikuita jana na umefanya vizuri umekuja. Asante kwa hiyo.
Karibu, karibu.
Na sahii nimekuita juu ya oxygen.
Oxygen. Hii hapa.
Oxygen. Sahii natumia oxygen na imeisha. Na niko na shida ya kidney for 10 years now. Na hiyo shida ya kidney sasa imeleta heart problem ambapo Zote zimefail mbili.
Mbili. Okay.
Yeah.
Pole.
Na sasa imeleta shida ya heart. Heart inafura ambapo inafinya lung, siwezi pumua. That's why niko na hii oxygen hapa. Heart ikifura inafinya lungs.
Okay. Oh.
Inafinya lungs. Sasa huwezi pumua. Juu lungs ndio inanisaidia kupumua. Sasa ikifanya hivyo nashindwa kubreathe mpaka ni pass out. Na saa hizo nakimbizwa Kenyatta ama Mbagathi. Which sasa hata saa ingine pesa ya kwenda Mbagathi inakosekana juu ya fare. Na tena pale ukienda like emergency lazima pia ulipe. 'Cause hizo watumii ni kama hujaadmitiwa watumii SHA.
Sasa lazima ulipwe kuwekwa kwa oxygen, ambapo nilikuwa napelekwa kila time, ndio one of the member wa church ndio akanisaidia hii cylinder ya oxygen.
Church, okay. Oh, So ulisaidiwa hii?
Eh, nilisaidiwa na alileta kama iko nusu na sahii imeisha, which hata sahii siwezi kunywa hata maji. Nikikunywa maji inaingia kwa heart na saa hizo ndio nakuwa na shida kabisa hiyo kupumua, naogopa juu oxygen yangu hakuna saizi. Hii sana sana ndio nimekuita Brian unisaidie. Na
So hii kujaza ni pesa ngapi?
Hii kujaza ni 6K. Unawapigia, wanakuletea ingine, wanachukua hii wanaenda nayo.
Saidia
Kama imejazwa nakaa nayo for 3 months.
3 months.
Inanisonga for 3 months. Tena madawa zile na meza juu saizi hapa Brian nimevunjika both sides, mguu zangu zote mbili zimevunjika na niko na uchungu sana juu bone zangu ni weak, sijawekewa plaster na sijawekewa hata chuma, niko tu hivyo tangu nivunjike. Sasa nameza tu dawa za kufanya bone zangu zikuwe strong, ambapo ni vitamin D injection, ambapo nadungwa kila siku 450, which I cannot afford. Ikienda 450 per day, but per month ina cost 15,000, which inakuwa ngumu sana kupata, na ndio na zile na meza ya Osteocare Plus pia kununua ni 2400.
450 daily. Monthly, sasa hiyo ni ya kumeza pia daily.
Eh, Monthly, per month.
So Kuna, okay. Nimeelewa. Okay.
Sasa inakuwa ngumu sana kupata. That's why Brian nimekuita hapa unisaidie, 'cause siwezi peke yangu. Unisaidie na watu wako na nitashukuru sana sana. Na ijakuwa rahisi 'cause unapata hapa napitia hizi juu bwana aliniwacha huko Osi, akaniwacha na watoto, na saa hii sasa inakuwa ngumu sana. Hakuniwacha ati alikufa, alitoroka juu niko mgonjwa. Sasa ndio inafanya napitia ngumu kila time Brian, nakuita usimame na mimi vile umekuwa ukisimama na mimi.
Okay, sawa. Nataka turahisishe mambo hapa. Wasiwasi yangu kubwa na Emma ni hiyo oxygen. Sasa nina uhakika hapa siwezi nikakosa watu 600. Ukiwa mmoja wao, so let's do this. Kwa watu 600 piga na shilingi 10. Nataka tufanye challenge ya 10 bob. Kwa watu 600 nikipata 10 bob kutoka kwa kila mtu, kwa hawa watu 600 tutafanikiwa kupata 6000. Then hii 6000 tukifanya nini? Tukirefill hiyo oxygen atakuwa safe 3 months, atakuwa vizuri sana, eh? So ndo baadaye maybe kama kuna mtu mwingine ambaye atasema jamani, mimi naongezea another 6000 imshikilie miezi mingine 3 huko mbele, hivyo hivyo, mimi nitashukuru sana. But kwa sasa hivi tunavyozungumza hii oxygen tuijaze kwanza. Mimi naomba kabisa ndugu zangu, then kwa wale ambao wanaweza wakatusaidia kwa upande wa dawa, au kama tutaendelea na challenge itatusaidia pia kununua dawa, kwa sababu kuna vitu vingi hapa, kuna rent, kuna chakula pale, kuna transport ya kwenda dialysis na nini na vitu kama hivyo. Nina uhakika tutakuwa tumemshikilia pakubwa sana, but kwa sasa hivi hiyo oxygen nadhani ni muhimu sana, naamini ni muhimu sana mtazamaji wangu, so let's do it. Details ndio hizi hapa, tunafanya challenge ya 10 bob and nina uhakika, but again kwa mtu ambaye anaweza kapata 20, 30, 50, 100 kuendelea, there is no problem, and mimi naamini everything is going to be all right. Na Emma tutasimama naye, yani tutasimama naye, yani kadri ya uwezo wetu, sehemu tutaweza tutafikisha, si ndio? And asanteni sana kwa mara nyingine tena, Team Double Updates na wote ambao tunaendelea kusafiri kwenye safari hii hapa ya kumsaidia Emma, asanteni.
Nashukuru sana kwa hayo yote wamefanyika, wameleta oxygen imefika na madawa. Nashukuru sana kwa wenye wamefanya hiyo, na mbarikiwe sana sana timu ya Brian.
Asanteni ndugu zangu, a very big shout out kwa kila mtu ambaye kwa mara nyingine tena, asanteni sana kwa kila mtu ambaye tunaendelea kusafiri naye kwenye safari hii. Ukiachana na hiyo, Emma bado anahitaji usaidizi kwa wale ambao wanaweza wakataka kumtembelea, wanaweza wakataka kumpelekea maybe sabuni, mafuta ya kupika, hivi vitu vya kawaida, kumlipia maybe tokens. Unaweza ukanipigia simu mimi, nikupe namba yake uzungumze naye. But kwa wale ambao maybe wanataka kumnunulia kitu, there is no problem, unaweza ukanunua. In fact I prefer wewe ukinunua ukipeleka inakuwa vizuri. Ukinunua ukinipa nitapeleka at the end of the day. Kwa wale ambao wako mbali ambao wanataka kutuma maybe michango yao, there is no problem. At the end of the day, Emma tumsaidie sehemu ambapo utaweza, na ndio imekuwa project yetu ya mwezi huu hapa. Mimi sina kitu kingine cha kuzungumzia, narudia tu, asanteni ndugu zangu. Tumalizie historia ya ODM. Umeona alivyoenjoy hapo Riggy G? Hakuna heckling, hakuna anything, yani ni Riggy G na DCP na yani ndio imekuwa kama topic. Mchezo tu wa watu hapa, naambiwa mtakuja kuharibu chama hapa, hawataki kusikia. Mtakuja kuharibu chama, nini? Raila alitoa, oh, sasa Raila aliwaacha kwenye serikali na Raila aliwaachia ODM. Yani wakachagua kwenda kwa serikali na waache ODM iharibike, si ndio? Alafu wanataka kujifanya marafiki. Ndio maana akina Winnie hawatakagi stori zao. Ndio maana akina Ruth waga wana wasiwasi kuungana na hawa watu. Oburu na uzee wake huo na huo experience yote ambayo anayo, yani ameshindwa kuona kabisa hiyo ODM na inakufa. Si ndio baadhi ya vitu ambavyo waga vinaniumiza mimi. Si mimi nakuwa miongoni mwa watu ambao naweza nikasema bana, mimi nimeanza kufuatilia ODM 2017. Ile sasa, yani shabiki kindakindaki, yani mimi niko ndani nafuatilia. Ndio mimi nimekuwa ODM toka sijui mwaka gani, lakini ile sasa mimi naanza kufuatilia kweli, nataka kujua hapa kunaendaga vipi. 2017, yani nilikuwa naona moves za mzee nasema kweli huyu mzee hatari. Hatari hizi movements. Afu Oburu from nowhere tu anaacha vijana wadogo wadogo hapa anamkoroga koroga. Vijana wadogo wadogo anamkoroga koroga kwa sababu ya kupewa V8 moja ofisi, escort sijui nini. Anakosa kufanya the right thing, afu ODM anailose hivyo hivyo. Mimi nakwambia Rigathi Gachagua aliwaambia na walimshambulia, itafika point hiyo ODM itakuwa ni ya Nyanza peke yake na itakuja kuwa ya Nyanza peke yake. Ngojeni muone hata watu wa Coast wakitoka. Ngojeni, ndio maana mnaonaga siku hizi kuna madharau madharau nyingi. Joho anaweza akasimama tu any day anytime aseme anataka kuwa president. Mwingine anatoka tu sehemu nyingine anasema mimi ndo bingwa. Mwingine anasema Sifuna, wacha waendelee mimi hata leo hii as much as sitamani kuona ODM inafaulu, but Sifuna achaneni na Sifuna amejaribu sana mpaka bado anajiitaga SG wa ODM. Jamaa amekomaa kweli kweli hapo. Yeye ndo bado SG anaongeaga kwa sababu ana mapenzi na mzee. Anajua mzee alimtoa wapi, anajua lessons ambazo alipitia kwenye madarasa ya mzee. Anajua ni nini mzee alikuwa anataka. Inamuuma sana kuona ODM ina one of the people ambao wachana na kina Caleb Amisi, wale washaondoka mpaka washafungua mavyama vyao. Sifuna hata kwa kushambuliwa hivyo bado anasemaga mimi ndio SG wa ODM kwa kila introduction ambayo anafanya. Inakuonyesha nini? Ndo hao ndo watu ambao wanatakiwa kuwa party leaders, sio kina Oburu. Sio kina Oburu. Sasa hivi wana siku hizi kazi ni kwenda kugawa pesa sijui kwenye mikutano nini na vitu. ODM hata haifanyi rally. Mwisho umeona ODM imefanya rally. ODM kama ODM hii ya kina Oburu anaingia hata Kamkunji. Time kama hii mzee unataka kuniambia angekuwa ameenda Kasarani, hakuwa ameenda Jacaranda, umeona mwisho lini wewe vitu kama hivyo vinafanyika? Inakosa ladha. ODM yenyewe ladha yake hatuioni tena. Machungwa, Babu Owino alisema sio machungwa ni ndimu siku hizi. Tukisema hivyo wanaanza kuongea vibaya kwamba oh, nyinyi mko na wivu. Sasa wivu gani baba? Sasa ODM wewe ukipata nafasi it's fine, unaweza ukapata nafasi na ukafanikiwa na ukaishi kwenye ndoto zako. Haya, wengine ambao walikuwa wanategemea ODM nao wanataka waishi vipi? Hii ODM tunaitegemea kwa njia nyingi. Yaani kama nyie viongozi mtakokuwa mnapata nafasi, na sisi pia kwa upande huu mwingine hapa, hii ODM itakao kutusaidia kututetea. Yaani ndo kama njia yetu ya kujitetea kwamba kama kuna kitu mbaya, nyie wenyewe viongozi mshatuwakilisha, mnazungumzia chenyewe kitu kibaya ambacho kimetokea. Lakini tutafuta chama kingine, wacha tungojee kila babu atufungulie nyingine, hiyo hiyo yenu mkae nayo hiyo ODM.
Mi sina mambo mengi na sitaki bwana kukosea watu zaidi hapo, sababu najua tayari kuna watu washakasirika na mimi. Sio kwa ubaya, lakini mi nasema tu kweli. Sina kitu kingine kibaya. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.
Kakamega, hapa ni kwa Wanga, na mimi nimetolea nyinyi kofia. Mimi kama kuna watu nimeheshimu Kenya ni wamama wa hapa na vijana. Ati huyu Barasa, hii mtu ya Kasongo, alivuka barabara na mawe, wamama wamefukuza wakora. Sasa wewe Barasa, kama ni kutafuta wakora, si utafute wakora wako na maana. Hawa wanafukuzwa na wanawake wanatoroka. Vijana hoi, kwa nyinyi ni wakali namna hiyo? Mkasema lazima tufike hapa, si ndio? Mimi nimefika hapa na salamu nyingi tangu jana, na mimi nimekuja kusikiza ground. Si mnajua chama yangu inaitwaje? Inaitwaje? Kazi yake nisikize ground, nisisikize? Hapa Harambee, hapa Matungu, munasemaje? Ati munasemaje? Harambee munasemaje? Akina mama munasemaje? Vijana munasemaje? Kakamega nasemaje? Hapa ni one time. Wacha nijaribu nione. Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Adui ya Waluhya. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Bas, mimi nimefika hapa kusalimia my cousins. Si nyinyi ni makuzo wangu? Hi cousins. Hi kuzo. Cousin hi. Makuzo hi. Hi makuzo. Makuzo wapendane wasipendane? Makazini watembeleane wasitembeleane? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Makazini wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Mimi nimekuja hapa mambo ya familia, kwa sababu mtu akiona familia yake inapangiwa akose kuwaambia atakuwa na makosa. Mimi ndio nilikuwa na hii Kasongo, mimi ndio nilimsaidia tukiwa na watu ya mlima akakuwa rais. Kweli ama uongo? Huyu Kasongo alikuwa amekwama. Magharibi walimkataa wakapigia Raila. Nyanza wakamkataa wakapigia Raila. Ukambani wakamkataa wakapigia Raila. Northeastern wakapigia Raila. Wamasai wakapigia Raila. Yeye alikuwa na watu yake na watu yangu. Makosa kubwa imefanyika Kenya. Mtu ya kulaumiwa ni Riggy G. Naomba msamaha. Naomba msamaha. Mimi na watu ya mlima ndio tulikosea Wakenya. Wakenya wote walijua hii mtu ni mwizi. Uhuru Muigai Kenyatta, mtoto wetu, akatuambia watu ya mlima, tafadhali, hii mtu ni mwizi, atapora Kenya itakwisha, msichague yeye. Tukakataa kusikiza Uhuru Kenyatta kwa sababu ya sisi kuwa watu hawasikii kiongozi, tukajifanya wajuaji, tukamuunga mkono Ruto. Kenya ikapata matatizo. Kwa niaba ya watu ya mlima Kenya, niko hapa magharibi nikiomba watu ya magharibi na Kenya nzima msamaha. Sisi ndio tumeletea Wakenya shida kwa kumchagua huyu Kasongo. Lakini kwetu wanasema kufanya makosa si mbaya, ubaya ni kurudi. Na nimekuja kuambia nyinyi wale watu ya mlima milioni 4, kulikuwa na wengine 1.5 wakachagua Raila. 5.5. Wale wamejiandikisha mpya ni 7 million. Sisi kwa sababu ndio tulileta shida Kenya, mimi na watu ya mlima ndio tutaongoza kurekebisha hii makosa, kufukuza Kasongo aende nyumbani one way. Na mimi naomba watu ya Mulembe Nation tuungane kwa hiyo kazi. Muko tayari? Wangapi wanasema Kasongo aende nyumbani? Nyinyi mnajua siku Rais Mwai Kibaki alishikana na kijana Wamalwa, Kenya ilipata maendeleo. Mimi naomba vile tulishikana 2002, watu ya Mlima Kenya na watu ya Mlima Elgon, watu ya Mulembe Nation na watu ya Mlima Kenya, tuungane, tushikane, tutunde serikali pamoja, tufukuze Kasongo. Muko tayari? Kazi ni muko tayari? Sasa nikiwa hapa nimwambie, mimi nilikuweko mkichezewa. Nilipangiwa na Kasongo na Musalia na Wetangula. Mimi niko na mkataba. Hii ndio mkataba ya Magharibi. Nitoboe nisitoboe? Niseme nisiseme? Hii mkataba iliandikwa na William Ruto, wakaandikiana na Musalia na Wetangula ya kwamba Wabaluhya wapigie William Ruto kura, naye akiingia apatie Wetangula kiti ya speaker wa National Assembly, akiingia apatie Musalia cabinet secretary, prime cabinet secretary. Hiyo mawili alitimiza. Yale yengine yote iliandikwa hapa, iliandikwa ya kwamba, wacha niangalie, niangalie nisiangalie? Haya, mnaelewa Kizungu? Muko sawa? Na mbona mnatumiwa Faruku mtu ya standard 2 kuongelesha nyinyi? Ikaandikwa, pursuant to the principles of equity in national development and fair allocation of national resources in the Kenya Kwanza administration, we shall endeavor to fulfill the following development obligations to ANC and Ford Kenya strongholds of Western Kenya, of the counties of Kakamega, Bungoma, Vihiga, Busia, and Trans Nzoia between 2022 and 2027. 1, completion of all incomplete and stalled bitumen road projects within the said counties in 5 years. Imefanyika haijafanyika? Ni uongo si uongo? Number 2, construction of accumulative 1,000 kilometers of new roads in the 5 counties. Kuna barabara imejengwa? Ni uongo si uongo? Allocate national, number 3, allocate nationally raised revenue for the revival and modernization of Mumias Sugar Factory, Nzoia Sugar Factory and other factories. Sasa kuliko aweke pesa anunue diffuser mpya, alipe wakulima na wafanyikazi, alipanga na Wahindi akanunua Mumias. Tunapoongea leo Mumias ni ya William Ruto, amejificha kwa Wahindi. Hivi majuzi William Ruto alipunguza bei ya miwa kutoka 6,500 mpaka 5,500. Hiyo 1,000 imeenda mfuko ya William Ruto. Haya, number 4, establish industries for fisheries, agro-processing and mining. Kuna factory amejenga yote? Haya, connect all households with electricity in the 5 counties. Mumewekewa stima? Provide clean water for domestic purposes and irrigation. Mumewekewa maji? Ni uongo si uongo? Kwa hii mkataba Ruto ametimiza mambo mawili peke yake. Amepatia Musalia kazi yake na bibi yake na watoto wake. Amepatia Wetangula kazi na mabibi zake na watoto wake. Sasa niulize, Musalia anasema akikula Waluhya wamekula. Wetangula anasema akikula Waluhya wamekula. Mumekula chochote? Sasa wacha nimwambie, mimi niliita Musalia, niliita Wetangula kwa sababu pia mimi nilikuwa na mkataba na Ruto. Mimi hatukuandikania, lakini tulikubaliana nikuwe deputy president, ajenge mabarabara kwetu, stima nini. Akaruka. Nikaita Musalia na Weta, nikaambia Omwami, hii mtu ameturuka. Sisi tumepata kazi, mimi nimepata deputy president, sawa. Weta umepata speaker, sawa. Musalia umepata, sawa. Lakini watu wetu, mimi nikaambia mimi napigania watu yangu.
Mimi nikaambia Musalia na Weta, twende tukatane na hii mtu. Na wewe Weta, kwa sababu kizungu yako ni kali, wewe ndio utaanza. Akasema hapana, sitaki kuanza. Mimi naogopa hii mtu. Nikauliza Musalia, tufanye nini? Musalia akaniambia, Mwami, hii kiti nimepata, unaona nimeumia siku mingi. Sasa nikifuata wewe, anaweza chukua hiki, na unajua yangu hapana iko ndani ya katiba. So wacha mimi ninyamaze, mimi na Mama Tesi tukula kule kidogo. Nikamuuliza na Waluya, akasema inafikaka pahali mtu anafikiria mambo yake kwa kwanza. Haya, nikaenda kwa Weta, nikamuuliza bwana Speaker, wewe ulipata yako. Hii Nzoia pahali unatoka inaenda. Hii rami hakuna, stima hakuna. Weta, situkaze hii mtu atufanyie na afanyie my cousins huko kwa Baluya. Weta akaniambia, wewe Riggy G, unajua pale kwetu hii Waluya hawana mambo mingi kama watu ya kwetu. Mimi nikipata kiti wanatoshe. Sasa hakuna haja mimi niharibu uhusiano yangu na Ruto kwa sababu ya hii Waluya. Sasa nikamuuliza, si hii Waluya ndio walikuchagua? Akasema ananichaguaga tu, anasema ati mimi nikiwa Ford Kenya ati Simba hawaongelei kitu kingine. Nikamuuliza how? Akasema wewe wa mwami, wachana na Waluya. Hii Waluya wakipata ugali wapate shilingi 200 wanapiga ku, si kama watu wenu. Nikamwambia mimi wacha nipambane na hii Kasongo, ile itatokea itoke. Nikaenda nikaangalia Kasongo kwa macho, nikamwambia Kasongo, wewe si uliniahidi utajenga barabara? Si uliniambia hii fanya ama tuonane? Akaniambia mimi nitafukuza wewe. Nilikuwa nafikiria anacheza. Akaita Wetangula akasema uda jama tufukuze hii mtu. Nikafukuzwa. Lakini barabara kwetu sasa zinaendelea. Kwa sababu mimi napiga kelele. Mimi namkalia hii mtu analia kama panya imeshikwa na mtego. Sasa huyu Musalia na Weta hawasaidia watu ya magharibi. Naomba nyinyi my cousin mumalizane na hiyo watu kabisa, hiyo watu ni bure. Na mimi nauliza, kwani nyinyi hamuna wanaume? Si Natembeya yako? Si Eugene Wamalwa wako? Si Sifuna yako? Si Malala yako? Mbona mnafuata watu, mnafuata tumbo zao? Leo wamekuwa State House hapa Kakamega, ati wanaandika mkataba ingine ya Waluya. Uongo mwingine, mtakubali? Mtakubali? Sasa unajua pale kwangu aliponifukuza akaweka mtu ya Yesa. Mtu anaitwa Soprano. Mumeshasikia hiyo mtu? Mumeshasikia? Sasa kwa sababu akasema mimi nataka nifukuze Riggy G kwa sababu wanatetea watu, niweke mtu ambaye haniulizi swali. Akaweka yeye, kila kitu ni yes sir. Akiitwa, wewe Soprano, kuja hapa. Kuna hivi vijana ya Gen Z wananisumbua, wananichora cartoon, wananiweka kwa jeneza, mimi naaibika. Funga hawa, piga risasi, ua hawa. Soprano ni bure, si bure? Ni bonoko, si bonoko? Hakuna tofauti ya Soprano na Musalia na Wetangula. They are birds of the same feather. Hata Musalia, siku moja tulienda kutangaza baraza la mawaziri, tukaambiwa tukue na Kasongo hapo wakitangaza. Sasa mimi nikauliza Kasongo, unataka tukue na wewe tutangaze kitu hatujaona? Na ikienda pale na hatujui, unataka sisi tusikie pamoja na wananchi? Wacha tuone umeweka nani ndio tusimame na wewe. Akasema wewe Rigathi, wewe uko kichwa ngumu sana. Lakini akaenda kwa ofisi tukawachwa na Musalia. Musalia anatetemeka. Omwami, omwami, wewe unauliza rais maneno kama hiyo? Nikamuuliza wewe Musalia, unajua kwa hii list unaweza kuta jina yako hapana iko? Anatetemeka namna gani? Sasa ile mtu ya kwangu anaitwa Soprano ndio najaribu kusaidia Kasongo huko mlimani. Sasa akienda mkutano watu wanacheka tu. Akifika kwa mkutano anasema ni fire si fire. Ni noma si noma. Soprano. Soprano ni bure si bure? Tumeelewana watu wetu? Hapa ni one term. Na mimi nimwambie kwetu tunaua nyoka na mayai. Ukifukuza Kasongo ufukuze baraza na ile watu yote wanafuata yeye, kwa sababu kufukuza Kasongo peke yake haitoshi. Hawa wabunge ya Western wote wamenunuliwa na Kasongo, wamewachana na nyinyi. Kwa hivyo mkitaka kufanya mabadiliko ni mfukuze Kasongo na wabunge wa.
Hii Barasa ni one term, si one term? Sasa wewe Barasa ulikuwa unatupangia vijana hapa mawe ati kuwakisha moto kwa barabara. Si kwanza ujengee hii watu barabara, si wapatie stima, si wapatie maji. Sasa maendeleo ya kuvuka barabara na watoto, hiyo ni kazi gani? Na ni makosa kutumia watoto vibaya. Hao vijana watafutiwe kazi, hapana patia hao mawe kupiga wenzao. Sasa kama wangepiga Natembeya ni mtoto ya nyumbani. Mbona wewe Gavana Barasa uko mjinga, unatumiwa na Ruto, unapatiwa pesa upatie vijana wapige ya mwenzako. Ni mjinga si mjinga? Ni mjinga si mjinga? Unajua hiyo maneno ndio amejaribu pale mlimani, anapatia Wakikuyu pesa wapige Wakikuyu. Naomba nyinyi my cousins wa Luhya, vijana, hata kama hamuna kazi, ni makosa kuchukua mawe kupiga Eugene Wamalwa ndugu yako. Ni makosa kuchukua mawe kupiga Malala ndugu yako. Don't be used to fight your own brother kwa sababu ya pesa. Lakini hawa watu wanatembea na Kasongo hawana akili. Wakipewa pesa na Kasongo wanaweza hata ua mama yao. Si ndio? Si ndio watu wetu? Mnataka nirudi tena? Mnataka nirudi? Sasa Kasongo alikuwa anasema huyu Riggy G ni mkabila, hana wafuasi nje ya mlima. Hapa niko na wafuasi kana ama sina? Wapi wafuasi ya Riggy G? Sasa wewe Kasongo, wacha nikuulize. Unasemanga mimi sitoki mlima. Hapa ni Nyandarua? Hapa ni Kiambu? Hapa ni Meru? Hapa ni Wamunyoro? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Sasa wewe Kasongo ujue Riggy G ako na wafuasi Kenya nzima. Si ndio? Na tumekubaliana na hao waungwana. Tukikubaliana ni Eugene Wamalwa, zote tutampigia kura. Nyinyi mko tayari? Tukikubaliana ni George Natembeya, sisi wote tutampigia kura. Tumekubaliana? Na tukisikizana ni Kalonzo Musyoka. Tukisikizana ni Kalonzo Musyoka, wangapi watampigia kura? Na tukisikizana ni Man Riggy G. Tukisikizana ni Riggy G. Kwanza wakiamua ni mimi, huyo jamaa nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Juzi juzi amekuja pale Nyandarua kwa mazishi pale inaitwa Ol Kalou. Mliona? Nikakutana na yeye hapo. Nikamwambia Kasongo, sikia. Hakuna boma haina mzee mwenyewe. Hili ni boma langu. Ukuje pole pole na adabu na usilete kiherehere hapa. Akaketi hapo. Nikiongea pale nikamuona. Nikajua hii jamaa nimemtafuta siku mingi. Nimemtafuta siku mingi. Nikaona wacha nimpatie maneno. Akiwa ameketi hapo na hakuna kitu anaweza fanya. Watu wananipigia makofi. Nikamwambia Kasongo, wewe ni mwizi. Akiwa ameketi wapi? Nikamwambia Kasongo, wewe ni muuaji. Nikamwambia Kasongo, wewe ni muongo. Na nikamwambia umezoea kuita mimi mkabila. Kama wewe ni mwanaume, jaribu leo hapa. Jamaa alishtuka akakunywa maji chupa 16. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Angaishwe asiangaishwe? Iko kijana yangu nimefundisha hapo anaitwa Medho, iko na mandevu. Kijana ya Mau Mau. Kijana mdogo kama huyu Salasya ya miaka 34. Akaona Kasongo hapo. Akamwambia Kasongo, wewe. Wewe Kasongo, mimi nakuheshimu, lakini watu ya Matungu, mimi najua mnaheshimu Kasongo, lakini mimi najua mnaheshimu Kasongo, lakini watu ya Western Province, my cousins, naomba tafadhali tuungane pamoja, tutafute one single presidential candidate ya kupeleka Ruto nyumbani, ndio Kenya yetu isimame. Tumekubaliana? Wangapi wanasema one single presidential candidate, one single presidential candidate? Na mimi naomba hao viongozi wenu, huyu Eugene Wamalwa, huyu Cleo Malala, huyu George Natembeya, mshike viongozi wenu, support your leaders. Huyu Natembeya anasema heshima ya Waluhya, mimi naunga yeye mkono. Yeye anasema mambo ya ufakara hataki ikuwe tawe. Mimi naomba you support your leaders, msimame na hawa, alafu mambo itakuwa sawa sawa. Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja Wamunyoro? Mtakuja siku gani? Mtakuja siku gani? Na huyu Cleo Malala mpatia gavana. Cleo Malala apate gavana.
Malala anatosha, atoshi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Wangapi nasema Cleo Malala, governor Cleo Malala? Huyu Malala ni deputy party leader wangu. Mimi naomba mumshike hapa nyumbani, akae hapa mpaka Disemba. Mkishapitisha yeye, munipatie ya kuanzia mwaka ujao tuzunguke Kenya, lakini mumshikilie hapa nyumbani. Mtamshikilia? Cleo ashikiliwe. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.